Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil awwalin wal akhirin, nabiyyina wa habibina Muhammadin ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi ajma'in. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kisha tukiziomba rehema na amani zimwendee mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, ambacho nimeomba kufikisha kwenu ni kuhusiana na matatizo ambayo yanapatikana katika halakati za Qur'ani pamoja na ufumbuzi wazo. Lakini kabla kuzungumza hayo, nikikumbusha nafsi yangu, pia nikikumbusheni nyie ndugu zangu walimu na wanafunzi wa halakati za Qur'ani, kwa kile ambacho kila aliyepita hapa ndicho anaanza nacho, ambacho ni jambo la ikhlas. Yote hayo tusiyafanyi isipokuwa kwa ikhlas, na tunajua kwamba ikhlasu huwa haqiqatu ad-din wa miftahu da'wati al-mursalin. Ikhlas ndiyo dini kamili. Kama hujawa na ikhlas, yote hata katika Uislamu hayawezi kuwa na nafasi yoyote. Na hili ndilo ambalo mitume wa Mwenyezi Mungu alitembea nalo. Kwa hiyo ndugu zangu, kusema tufaulu na Mwenyezi Mungu atukubalie, lazima hili jambo tuliweke mbele. Ndugu zangu, kwa kuingia moja kwa moja sawa na muda katika matatizo ambayo yanapatikana ndani ya halaka zetu za leo, tukianza na tatizo la kwanza kabisa ambalo tunaambiwa albidayatu ghairu sahihati ma'a alhalqa, ni mwanzo usiokuwa mzuri pindi ambapo tunaanzana na halaka. Bimaana halaka tunazifungua kabla ya mwanzo wake hatujauweka sawa sawa, na hapa ndipo matatizo yanaenda kuanzia, hususan halaka unapompokea mwalimu ambaye ni mwalimu mpya anakuja kufundisha ndani ya halaka, unajikuta mwalimu akishaingia tayari moja kwa moja anaanza kuhifadhisha watoto Qur'ani, anaanza kuwasomesha Qur'ani kabla hajaikana huyu mwanafunzi au hawa wanafunzi, kwa kuweza kuwasaidia na kuwakumbusha au kuwasomesha. Moja katika mambo muhimu ambayo lazima mwanafunzi awe nayo ndani ya halaka ya Qur'an. Na hili ni tatizo kama walivyotangulia, kama takuwa sijasahau Sheikh Majaliwa kuonesha kwamba mwalimu kazi yake tu si kusomesha Qur'an ndani ya halaka peke yake, kuna mengine ambayo lazima uende nayo ili kuhakikisha halaka inaepukana na matatizo na kuleta mazao yaliyokuwa mazuri. Kumbe ndugu zangu, inakuwa ni bora zaidi mwalimu hata kabla haujasomesha Qur'ani ile ambayo ndiyo lengo, anza kumsomesha kwanza mtoto ule adabu, ajue adabu zake mbele ya kitabu kile na mbele yako we mwalimu, ajielewe yeye ni nani mbele ya maneno yale, na mbele ya kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwanza, mwanafunzi lazima ajue mwalimu ni nani. Lazima mwanafunzi ajue nafasi ile ameikaa, hususan halaka zetu nyingi huwa zinawekwa misikitini. Hata ile heshima ya msikiti aweze kuijua, tofauti na vurugu ambazo zinatokea sehemu za halaka. Unaingia ndani ya halaka, unatazama wanafunzi wamevukaa, unaona kumekaa tofauti kabisa na nafasi au na malengo ambayo wameikalia. Kumbe lazima muoneshe mwanafunzi ni nafasi, heshima ya nafasi hiyo, na lazima ajue kitabu kile anachokishika na kutaka kukisoma na vipi anaweza kataamali nacho. Na ndio maana tukaelezwa moja katika hadithi ambazo kazipitia Sheikh Majaliwa akasema, khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama. Ajue kwamba hii ni Qur'an ambayo anaisoma, na katika kuisoma Qur'an hauwezi ukaipata fadhila hii ya khairukum isipokuwa hujaelewa adabu na heshima za kile kitabu unachokisoma na yule ambaye anaikusomesha. Ukijua nafasi ya kile kitabu na nafasi ya huyu mwalimu, utakisoma kitabu vizuri, na huyu ubora ambao aliokusudia Mtume sallallahu alayhi wasallam bila shaka utakuwa ni mwenye kuupata. Kwa ndugu zangu Waislamu, hayo ni moja ambayo anatakikana kwa mwalimu kuweza kuyatekeleza, kumwelekeza huyu mwanafunzi, na mengine mengi ambayo anaweza akayafanya mwalimu huyu kwa kuweza kumsaidia huyu mwanafunzi. Bado mwanzo angali anaanzana na mwanafunzi, hata ikiwezekana mwalimu mwelekeze mwanafunzi katika vitabu ambavyo anaweza akavifungua akipata nafasi vya kuweza kumsaidia namna gani yeye anaweza akajishika. Ndio maana hata kuna kitabu kimoja kinajulikana kwa jina la At-Tibyanu fi Adabi Hamalat al-Quran cha Imam an-Nawawi rahmatullahi alayhi. Hiki ni kitabu ambacho ndani yake kumebeba mengi sana ambazo mwanafunzi wa Qur'ani, mwanafunzi wa halaka ya Qur'ani ni lazima akisome na aelewe yale muhimu yaliyozungumzwa ndani ya kitabu hicho, kwa sababu ndani yake kuna adabu za kumwelekeza alihifadhi Qur'ani na kuibeba Qur'ani, anatakiwa awe vipi katika sifa, katika adabu, katika fadhila za kuisoma Qur'ani, yale ambayo Mwenyezi Mungu kamwandalia yule ambaye aliisoma Qur'an. Yote haya al-Imam Nawawi akaweza kuyaweka ndani ya kitabu hicho. Kumbe mwalimu mwelekeze na vingine vitabu ambavyo utakavyokuwa unavijua, mwelekeze mwanafunzi aweze kuvipitia. Ndugu zangu Waislamu, hilo ni moja katika matatizo ambayo tuna yakuta katika halaka nyingi za Qur'an. Mwalimu kutokuchukua yale ya muhimu pale mwanzoni na kumwelekeza mwanafunzi na kuanza moja kwa moja. Kwa hiyo vurugu zitakazotokea hapa katikati ni vigumu sana mwalimu kuweza kumwahi mwanafunzi na kumtuliza, kwa kuwa kumwandaa mwanzo ngali unafika ndani ya halaka ya Qur'an hakukuwepo. Hutokuja kutengeneza kile ambacho hukuandaa mwanzo, utasumbuka zaidi. Kumbe hili tatizo kuliondoa, liandae mwanzo mwalimu ngali unaingia, mwanzo mwalimu ngali unafika mbele ya wanafunzi, wasaidie kuwaelewesha haya. Tatizo la pili katika matatizo ambayo yanayopatikana ndani ya halaka za Qur'ani ni kuwa dhaifu shakhsiyati almuallim Ai adamu ahliyati almuallim, ni tatizo la udhaifu na nafasi ya ule mwalimu ambaye tunamchukua. Hujatazama kweli huyu mwalimu ndani ya halaka ana nafasi kweli ya kuweza kuiendesha hii nafasi? Hii nafasi kweli inamfaa huyu mwalimu, au tumempatia tu kwa kuwa tayari amehifadhi Qur'ani, tukasema tayari amehifadhi Qur'ani, tunampatia nafasi aendeshe halaka. Kumbe ndugu zangu, mbele ya kumchukua mwalimu lazima tutazame kapasite ya mwalimu kwa wanafunzi. Ana kapasite aina gani ya kuwasaidia wanafunzi hawa ndani ya halaka za Qur'an? Miongoni mwa mambo ambayo lazima mtazame mwalimu, wanasema kalamu almuallimi ma'a tullabihi. Kwanza wanamtazama mwalimu anavyokwenda na wanafunzi katika kuzungumza nao. Maneno ya mwalimu kwa wanafunzi zake yana mwelekeo upi? Kuna mwalimu hajielewi, yuko na wanafunzi lakini maneno yake kama machafu, makali, kiasi ya kwamba hayamfundishi chochote kizuri yule mwanafunzi. Kumbe lazima tazame maneno yake, na haya maneno yawe ni maneno ambayo kwanza yawe ni mazuri, awe na kauli nzuri, alafu apewe nafasi mwalimu ya kuweza kusikilizwa na mwanafunzi wake pindi anapokuwa amemwamrisha na kumwelekeza kwenye jambo lolote. Lakini pindi ambapo mwalimu amri yake haitotekelezwa na kusikilizwa na mwanafunzi, hilo litakuwa ni tatizo katika halaka. Hutomwelekeza mwalimu mwanafunzi akusikie, hutomwamrisha mwanafunzi afuate, hii itakuwa ni shida. Kumbe ni pindi ambapo mwalimu atakapomwambia mwanafunzi kaa, akae. Nahitaji uniletee darsa hili, mwanafunzi ende pembeni aliandae na alete darsa lile. Nahitaji murajaa huyu, mwanafunzi aandae murajaa ule. Lakini pindi ambapo maneno ya mwalimu hayatokuwa na nafasi kwa mwanafunzi, hapo halaka kamwe haitoleta matunda yoyote, haitokuwa na maendeleo yoyote. Kutekeleza kwa amri ya mwalimu kwa mwanafunzi wake ni moja kuonesha kwamba halaka inaelekea pazuri. Jambo la pili katika yale ambayo yanaonesha nafasi ya mwalimu na pawa ya mwalimu ni mwalimu kuweza kutumikisha uslubi tofauti na njia mbalimbali ambazo zitakazomsaidia mwanafunzi kuweza kurudia katika mstari na kuweza kufata sheria za masomo na kuweza kufata sheria za halaka. Hilo litaweza msaidia. Jambo la tatu, libasul muallim. Lazima mwalimu asifike kukaa na mavazi yaliyokuwa mazuri. Mwalimu anapokuja mbele ya wanafunzi, anapokuja kwenye halaka, tazama hata nguo umevaa. Wakati mwingine itafanya hata mwanafunzi ye mwenyewe kuweza kushika adabu na kuwa na sheria. Ukija na mavazi ya kisanii, mwanafunzi atakushika kama msanii. Ukija umeikaa katika picha isiyoeleweka, na mwanafunzi atakushika kama usieleweka. Lakini ukija kiheshima, na mwanafunzi ataona kweli mwalimu amekuja kiheshima, lazima naye atajiheshimu.
Bali itampelekea hata yeye kuiga kwako wewe kama kiigizo kwake yeye. Bimaana atapelekea hata yeye kuja na mavazi yaliyokuwa mazuri kama ulivyokuja na mavazi yaliyokuwa mazuri. Lakini ukija kisanii, kesho kesho kutwa hata mwanafunzi na yeye pia atakuja kisanii. Kumbe mwalimu kama kiigizo, lazima hilo uweze kulielewa na uweze kushikamana nalo. Jambo la nne, tarkul mizahi alkathir ma'a at-tullab, kuacha mzaha mwingi na mchezo mwingi pamoja na wanafunzi. Mwalimu sifike kwa utulivu, mwalimu sionekani mwenye mchezo mwingi na wanafunzi. Hili litapelekea heshima yako kushuka na kutokuonekana wa kawaida na kuonekana wa kawaida mbele ya wanafunzi. Kumbe moja ya wewe nafasi yako kuonekana mbele ya mwanafunzi ni kuacha mizaa mingi, michezo mingi na mwanafunzi. Jambo la tano, kuhakikisha mwalimu unaweza kwa kumkosoa mwanafunzi kwa kila kosa ambalo analolifanya na kuweza kumkosoa na kumweka sawa. Muhasabatu at-tullabi ala al-akhta'i allati tasduru minhum ma'a muhawalati islahiha. Lazima mwalimu uweze kushikamana na hili kwa kuweza kuichunga nafasi yako. Usilioni kosa linafanyika na kulifunikia. Ukilifunikia kutakuja la pili, na la pili ukilifunikia atakuja na kosa la tatu, na akishakuwa mengi tayari mazingira yamechafuka na nafasi imekwenda vibaya. Kwa hiyo jambo la sita ni mwalimu kuweza kuandaa mikutano tofauti pamoja na wazazi wa huyu mwanafunzi ili kuweza kuzifikisha ripoti za mtoto zinavyoendelea sawa na matatizo yanavyotokea, ikiwa ni kushinda, kuhifadhi kudogo, kusahau kumekuwa ni kwingi na mengineyo katika matatizo ambayo mtasaidizana na mzazi, kama vile Sheikh Dustur alivyozungumza, mzazi ana nafasi kubwa katika maendeleo ya mwanafunzi katika halaka. Mzazi ana nafasi kubwa. Tatizo la tatu katika matatizo ambayo yanapatikana katika halaka zetu za leo, wanaita kwamba mushkilatu bat'il muallim au but'il muallim, ni tatizo la kuonekana mwalimu kuwa mvivu na kurudi nyuma kwa ile bidii ambayo anaweza akaitoa kwa wanafunzi. Na hili nadhani kabla ya muda mdogo limegusiwa hapa. Kuonekana mwalimu amepewa nafasi, lakini kuendesha ile halaka kumekuwa ni kuzito. Halaka imemzidi, na halaka ikishamzidi tayari hili ni tatizo, halaka haiwezi kuendelea kwa kuwa mvivu. Na ndio maana mtu anaweza akapewa nafasi ya kusomesha kwa kuwa amehifadhi Qur'ani, lakini akawa mvivu. Haya yamezungumzwa, huyo hana maana yoyote ya kupewa nafasi hii. Kumbe hili linafanya leo halaka zetu nyingi leo zisionekane hata matunda. Halaqat la tuthmir, halaka hazileti matunda kwa kuonekana au kwa kuchangia uvivu Na uwezo wa mwalimu kuwa mdogo sana. Ndugu zangu, moja mwa njia za kutibu hili tatizo tunaambiwa takthifu at-tawsiyat al-irshadiyyah lit-talib min qibali al-muallim wa min qibali wali al-amr. Tatizo hili la mwalimu kutokuwa na uwezo wa kuendesha halaka, la kuonekana ni mvivu wa wanafunzi, lazima pawepo maelekezo na wasia ambao utatoka kwa mwalimu kuelekea kwa mwanafunzi na pia kutoka kwa mzazi kuelekea kwa huyu mwanafunzi. Suluhisho la pili, takhsisu waqtin akhar ma'a waqti alhalaqa in tayassar. Kuweka muda maalum usiokuwa ule muda wa halaka wa kuweza kuikaa na kusaidia hili tatizo. Moja masuluhisho ya hili tunaambiwa ya kwamba ni taf'ilu uslubi at-tasmi'i ath-thunai ay al-murajaa ath-thunaiya, ni watu kuanzilisha uslubu wa murajaa au uslubu wa tasmi' wa kusikilizana, ambao labda wanawaweka wanafunzi wawili wawili, wanaikaa pembeni, ndio muraja wa jamaia tunauita, wanasoma, au kwa kuandaa mrajaa, uanzilishaji wa murajaa uliokuwa mkubwa maa talib. Kumbe hili litasaidia kuliondoa hili tatizo, pamoja na mwalimu kuhimiza mwanafunzi kufika bila kushinda sana. Kwa ndugu zangu, tatizo la nne katika matatizo ambayo tunakutana nayo katika halaka zetu, adamu indibati talaba dakhil alhalaqa, ni nidhamu kutokuwepo kwa wanafunzi ndani ya halaka. Nidhamu kutokuwepo ndani ya halaka. Maanake nidhamu, nakutana wanafunzi wamekaa msikitini au sehemu ya halaka, lakini michezo ni mingi, kuchezea mushafu ni kwingi, maneno ni mengi, kiasi ya kwamba wanakwenda nje ya halaka. Kumbe lazima tuwafundishe nidhamu na heshima ya kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala kilichokuwa mbele yao, na kuheshimu msikiti ambao wanaosoma ndani yake, na pia na kumheshimu mwanafunzi na kumheshimu mwalimu ambaye ameutoa muda wake na kuikaa mbele yao kwa ajili ya kuweza kuwafundisha kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tatizo la saba na la kumalizia katika haya matatizo yanayopatikana ndani ya halaka zetu za Qur'ani, tatizo la sita afwan, wanasema tatizo la tano, wanasema dhaifu tilawati at-talib au at-tullab, pamoja na mushkilatu al-ghiyab al-mutakarrir wa biduni udhrin. Ni tatizo La mwanafunzi kisomo chake. Unakutana mwanafunzi anasoma lakini bado kusoma kwake kungali na tatizo ndani yake, na huku akionekana huyo huyo mwanafunzi ambaye anatakiwa kufanya juhudi ili kuhakikisha kisomo chake kinakaa sawa sawa, ni mwenye kushinda sana na mwenye kuchelewa sana bila kuwa na udhuru wote. Na labda hata sio ni maajabu, halaka iko barabara 13 namba 32 na yeye anaishi 13 namba 31, lakini utamkuta kila siku huyo ndiye anakuja baada ya halaka kuanza kwa masaa mawili. Au labda huyo huyo unakutana kwenye wiki, halaka ipo siku 5, labda akihudhuria siku nyingi siku 3. Kumbe hili ni tatizo ambalo litaendelea kufanya halaka kuonekana ni tatizo la kutoendelea mbele. Kumbe yote haya ni matatizo ambayo lazima ufumbuzi wake upatikane. Lakini sawa na muda kutuishia, huyu mwanafunzi ambaye mwenye anaonekana bado ana tatizo la kwenye kisomo, lazima mwalimu aandae muda mwingine wa kuweza kumsaidia au muda wa ziada wa kuweza kumsaidia kusahihisha kisomo chake au kisomo cha huyu mwanafunzi, kwa sababu muda huyu kutokupatikana itampelekea mwanafunzi makosa yale yatakuwa mengi katika kisomo chake kwa kubadilisha harakati na maneno. Pia hata hifadhi yake itazidi kuwa dhaifu sana, alafu baadaye atakuja kupata matatizo, kwa sababu kila siku asili ya Qur'ani na takriban kama mambo yote mwanzo wake ndipo huja kufungua njia ya kumsaidia huyu mwanafunzi kisomo chake cha Qur'an. Na ndio maana mara nyingi huwa nazungumza hata na baadhi ya walimu, naambia mwanafunzi unapomsomesha Qur'ani isitokei kumsomesha Qur'ani kama unavyomfanyisha murajaa. Amma yatasaalun, amma yatasaalun 'anil nabal 'azim, tayari nendo kaandae darsa, akiandaa na kwenda analeta vingine, amma yatasaalun. Sasa amekwisha hifadhi amma yatasaalun, kuweza kuja kumtoa kwenye amma umrudishe kwenye amma inakuwa ni kazi nyingine, si rahisi. Na haya ndio matatizo mengi ambayo naweza nikasema tumekutana nayo hata mimi mwenyewe binafsi. Kuna tatizo ambalo linaitwa, katika matatizo linaitwa ambalo linakutana na wengi sana, tatizo linaitwa ikhtilas. Ikhtilas, tatizo ambalo mwalimu kama hukuwa makini sana na mwanafunzi atakwenda nalo, na kuna ikhtilasi hata wanaviona wamefikia kusema hii ikhtilasi inaweza kutoa hata kwenye maana ya Qur'an, lakini wewe unaposoma huwezi kulihisi, utaona ni kawaida, lakini kulichunga. Na haya ni matatizo mengi. Miongoni mwa maneno ambayo yanatokea sana, mfano wakafa billahi wakila, wakafa billahi hasiba. Wakafa, wengi tumezoea na tunasikia wengi tunasoma wakafa, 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 ni neno lile lile, lakini njia ya kulisoma kuna utofauti. Sasa wengi tumezoea kusoma wakafa billahi, lakini kwamba hili ni kosa. Wakafa billahi haiji. Ikhtilasi manake ni kutokutamka haraka yote kamili, manake umetamka nusu ya haraka, haraka haukuitimiza. Sasa wewe mwalimu unachokutana ni matatizo pindi ambapo hutotulia na huyu mwanafunzi ukatoa muda wa kumsomesha na kumsikiliza. Msomeshe mara moja na mara mbili, ikiwezekana hata akariri lile darsa. Unamsomesha kama ni aya 5, kisha zile aya 5 unazirudia tena kwa kumsomesha, na ikiwezekana ukisoma mara moja anasoma mara mbili, ili kuhakikisha je, anatamka kama nilivyomsomesha. Sasa hili ni matatizo ambayo lazima tutakwenda tunakutana nayo mara kwa mara.
Kumbe haya kama hatukushikamana nayo, bado halaka zitazidi kuwa na matatizo, na ndio pale mtu anasoma Qur'ani amemaliza bila kugongewa, lakini akija kujisikia ametoka wa huko na watu wamepiga makofi, lakini ni makosa ambayo yanakwenda yanachukuliwa na kuweza kuondolewa. Kumbe insha Allah, nadhani sawa na muda umenishia, na nilikuwa na kama nukta 8 kama matatizo ambayo yanapatikana ndani ya halaka zetu na ufumbuzi ni upi. Lakini kwa haraka haraka tumejaribu kugusia matatizo masita, na labda mengine insha Allah sawa na fursa zitakazopatikana tutajaribu kuweza kuwa tunakumbushana. Kumbe ndugu zangu, kwa kumalizia, tukimalizia tukisema, ndugu yangu mwalimu, kumbuka kwamba hiki ni kitabu cha Mungu, kisomeshe na huko kitaraji ujira kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu mwanafunzi, hiki ni kitabu cha Mungu, kisomeshe, kisome na huku najua ninakisoma kwa ajili ya kutafuta ujira kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukikisomesha kitabu cha Allah vizuri na ukakisomesha baadaye, ukakisoma na ukakisomesha baadaye, basi elewa ya kwamba ujira utakuwa ni zaidi kupitia huyo mwanafunzi ambaye uliweza kumsomesha Qur'ani. Kumbe safisha nia yako, mjongeze mwanafunzi, muoneshe muhimu wa kusafisha nia na kuisoma Qur'ani kwa min ajli aje kuichukua nafasi yako hiyo kesho. Leo upo lakini kesho hautokuwepo, lakini Qur'ani kitabu cha Mungu kitaendelea kuwepo na kitaendelea kusomwa maadama bado viumbe wa Allah wapo duniani. Tukimwomba Mwenyezi Mungu atunufaishe kwa haya machache tuliweza kuyasikia, na iwe ni njia ya Allah kuweza kuzisaidia halaka zetu na kurudi katika nafasi yake. Wa sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in.